Za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari,
Unaruhusiwa kuchekesha. Kanuni haifanyi kazi hapa.
huku bodi hatupati.
Huku tuko huru kaka.
Nafikiri waandishi mkate hii sio wajue aliyeshauri ni nani. Nimefurahi pia kuwaona mashabiki wa klabu zetu pia wako hapa. Umeona Kolo maarufu yuko pale. Habari yako bwana ndugu yangu? Kwema eh? Miaka 4 nyuma ulikuwa na sura yenye nuru. Sasa hivi unakuja unajificha ficha nyuma. Njoo mbele huko watu wakuone.
Mpaka sasa hivi na nuru.
Asante sana.
Wewe mwenyewe ulitoka huko.
Hey! Ni furaha kubwa sana kujumuika nanyi ndugu zangu waandishi wa habari asubuhi ya leo hapa, na mengi ya shukrani ameshayazungumza ndugu yangu hapa. Nikiyarudia nitakuwa nakula muda wenu. Neno moja ambalo naweza kulitumia kama ku highlights yale yote ambayo alikuwa anayazungumza ni asante. Sisi tunashukuru sana na tunasema asante kwa sapoti na upendo mkubwa ambao mmekuwa mkituonyesha kwenye kazi zetu. Wako watu wanafanyaga mikutano ya waandishi wa habari lakini hawapatagi wingi huu ambao sisi tumeupata siku ya leo. Kwa hiyo tunasema asante, na hii inatupa nguvu ya kuona kwamba tupo karibu na nyie na tunasonga mbele pamoja. Mkurugenzi amezungumza vizuri hapa, kwanza kuhusu kututambulisha sisi kama mabalozi wa kampuni ya Rockmark International, lakini pia katukabidhi ajenda ya product yake ambayo inafahamika kwa jina la Extra Power Skimming Putty. Kwanza ukisikia hili jina la Extra Power, maana naangalia wengi naona vijana. Ikishakuwa Extra Power, si mnajua power? Yaani kwa mfano Extra Power mmekuta kwenye kichupa kama hiki. Si mnajua kazi yake? Sasa linapokuja swala la ufundi, swala la kutafuta ni skimming putty gani bora ambayo unaweza kuitumia, sisi tumejiridhisha zaidi ya mara tatu kwamba Extra Power ndiyo sahihi na ndiyo chaguo sahihi kwa Watanzania. Ni sahihi kama product na ni sahihi kuwa chaguo la Watanzania. Na ndiyo maana tumepata nguvu ya kuja kusimama mbele yenu na kuwaambia vijana wenu sasa tutaibeba hii product kuhakikisha kila Mtanzania anapata kinachostahili inapokuja swala la ujenzi. Ni kweli ndugu yangu amegusia kwamba skimming put hizi zipo nyingi, na bahati mbaya kwenye huu muunganiko, ndugu yangu, mimi friji langu bovu, tulitafutwa pia na hizo skimming put nyingine tuwe mabalozi wa hizo, tulikataa. Mkurugenzi hatukwambia, tulikataa kwa sababu sisi tunaamini kwanza kwenye watu ambao wako nyuma yetu. Sisi kupata riziki ni jambo moja, lakini kubeba product ambayo itawanufaisha Watanzania wengi kwenye ubora ndio kitu cha msingi kwetu sisi. Na ndio maana ilipokuja Extra Power tukasema hii sasa ndiyo sahihi, hii hacha tuibebe tusonge nayo mbele. Kwa hiyo kwa kauli isiyokuwa na shaka kabisa, ndugu zangu wa Tanzania, ukitafuta skimming nzuri yenye ubora ni Extra Power. Usiende ukababaika wala ukababaishwa. Ubora upo ndani ya Extra Power. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao tumeingia kwenye ujenzi. Sasa hivi nimeona vijana wengi, mwelekeo wetu upo kwenye ujenzi. Ule ujana wa kujivunia magari, ujana wa kujivunia vitu gani unajivuniaga wewe?
Gari lazima ununue.
Nimegusa hapana pauma.
Gari muhimu.
Lakini gari halizidi nyumba.
Nyumba zipo tu.
Nimeona mwitikio mkubwa sana wa vijana ambao wanaingia sasa hivi kwenye ujenzi, na hii inaonyesha generation hii kwa kiasi kikubwa tunataka kuhakikisha kuwa na sehemu zetu tutakazoishi kwa siku za baadaye sisi na familia zetu. Sasa nazungumza pia na generation hii ya vijana ambao mara nyingi tumekuwa resi sana pia kwenye kufanya maamuzi. Unajua kijana hata kwenye ujenzi unamkuta mara chache sana yuko site. Yeye labda ametuma mtu katuma hela anaendelea na shughuli zake. Ndugu zangu, itapofika hatua maana hii puti inatumia kwenye finishing, ndio mkurugenzi?
Yeah.
Ikifika pale kwenye finishing, wewe kuwa wa kwanza kumwambia fundi wako. Unafanya ujenzi, kuwa wa kwanza kumwambia fundi wako, ukitaka kupiga puti kwenye nyumba yangu, tafadhali sana tumia Extra Power kutoka Rockmax International, kwa sababu tunataka na wewe kijana mwenzetu usio unafanya kazi ambayo baadaye utaijutia. Unapiga puti, baada ya muda mfupi tatizo linaanza kujitokeza. Tunataka na wewe unufaike na hiki ambacho Rockmax International wanakitoa kwenye Extra Power. Kwa hiyo nawaomba pia vijana wenzangu ambao tupo kwenye ujenzi tuichague pia Extra Power kama skimming put yetu namba moja. Eneo la pili ni eneo la mafundi ambalo ndugu yangu hapa amelizungumza kwa uzuri kabisa. Sisi tunachokwenda kukifanya kwa mafundi, ni tofauti na watu wengine ambao labda wao huwa wanawatumia mafundi kwenye interest zao. Sisi hatuendi kuwatumia mafundi kwenye interest za taasisi. Na tulimwambia mkurugenzi, sisi hawa mafundi ni sehemu yetu ya maisha. Wako bosi eh?
Mwite bosi.
Mkurugenzi hajakaa vizuri.
Mkurugenzi hata Mavala TV naye ni mkurugenzi wa
Sawa.
kwa mwite bosi kumtofautisha na mkurugenzi wa Mpenja TV.
Sawa. Sawa. Mkurugenzi wa Mpenja TV.
Umeelewa eh?
Sawa, nimekuelewa. Sawa. Tulizungumza na bosi wetu, amekaa vizuri eh?
Bosi mnyoka.
Sawa. Tulizungumza na bosi wetu tukamwambia hili eneo la mafundi sisi tuko nalo sensitive sana, kwa sababu hawa mafundi ni jamii yetu. Kwenye taasisi ambayo tunazifanyia kazi humo wapo mashabiki wetu, wako mashabiki humo wa Yanga ambao kimsingi ndio mafundi wenye furaha zaidi Tanzania. Alafu wako mafundi wengine hawa kazi inamsumbua na maisha mengine nayo changamoto, lakini hawa ni jamii yetu. Tunaomba mpango kazi wa hawa mafundi na sisi tujiridhishe nao. Hatuko hapa kusema mafundi tutawapa hiki alafu basi. Bosi direction yake na Rockmax International direction yake ni kwenda kubadilisha na kuboresha kabisa maisha ya mafundi ambao tuko nao. Sisi hatuendi tu kutoa zawadi, tunakwenda kuboresha maisha ya fundi. Tunataka kila fundi ambaye ananifahamu mimi, anamfahamu ndugu yangu, siku moja aseme hawa vijana walinisaidia mimi pia kuboresha maisha yangu. Na sisi namna pekee ya kumfikia fundi ni kupitia bidhaa hii ya Extra Power. Kwa hiyo hapa mmesikia kuna zawadi sijui ngapi, lakini kwenye kila mfuko shekhe, bosi amesema kuna shilingi 2000 na zaidi kila mfuko mmoja ambao fundi utaununua wa Extra Power Skimming Put, kila mfuko mmoja. Kwa hiyo fundi hapo, wewe jukumu lako sasa ni kumshawishi bosi wako ambaye anajenga nyumba, muelezee ubora wa product yetu, muelezee namna gani anaweza kuboresha na kuifanya nyumba yake kuwa nzuri kwa kutumia product yetu, alafu na wewe unakuja kunufaika kwenye maisha yako. Kwa hiyo niwaambie mafundi wote nchi nzima, sisi tumekuja mbali na kutangaza product hii ya Extra Power Skimming Put, tumekuja pia kuboresha maisha yetu. Tumekuja kuboresha maisha yenu pia kama sehemu yetu kubwa ambao mmekuwa mkitusupport kwenye kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo pia ni ajenda yetu kubwa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kama kuna fundi popote pale ukaniona ukamuona ndugu yangu, hakikisha umemuona mtu ambaye sasa hivi unakwenda naye safari moja ya kimaisha kwa ajili pia ya kuboresha maisha yako na eneo lako la kazi.
Bosi amezungumza hapa, anatoa pia na mashine zile tipa na vifaa vya kujengea mbalimbali. Vyote hivyo ni kwa ajili ya kuboresha pia kazi yako ambayo unaifanya. Na sisi hilo kama alivyosema Ahmed, tunalisimamia sisi. Yaani tutakuletea hizo bidhaa zote pale ili uweze kunufaika na product hii ya Extra Power. La mwisho, tulikuwa kwenye discussion ndefu bosi na ndugu yangu hapa. Tunaenda wapi sasa kufungua semina yetu ya kwanza, kukutana na mafundi, kuzungumza nao. Huyu mtu wa kusini akaleta mkoa wake hapa. Huyu. Kuna nini kule mabibo sio korosho. Akaleta ajenda yake hapa ya kusini. Mimi pia nikaleta ajenda yangu ya kaskazini. Kila mtu akawa anavutia kwake. Lakini bosi akatuambia, na waombeni semina hii ya kwanza ya nyie kukutana na mafundi na tukaenda kuwaeleza kuhusu Extra Power Skimming Putty tukaifanyie Mwanza. Alitueleza kwa mapana faida za sisi kwenda Mwanza, na tukakubaliana kwamba sasa tutafanya semina ya kwanza kubwa Mwanza. Ziko semina zinaendelea za mchongo mchongo Mwanza, na tuwaambie mafundi tunafuatilia, siingizwe chaka. Tunakuja Mwanza sisi, tunakuja Mwanza kuwaletea kitu sahihi na chaguo la Watanzania. Achana na story janja janja hizo. Tunakuja sisi Extra Power Mwanza kuwaletea product ambayo ndiyo chaguo sasa hivi la Watanzania. Mafundi wote hii ndio chaguo lao. Tutakuja kuanza kuzungumza na mafundi wa Mwanza. Tarehe wapi atakuja kutangaza bosi, kama ni leo au ni ya kwanza tutakwenda kuifanya Mwanza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia mafundi wote wa Mwanza, wadau wetu wote wa Mwanza, tunakuja huko kwa ajili ya kuwaletea product namba 1 ya Extra Power Skimming Putty. Kufikia hapo niseme asante, na boss unaweza kuendelea sasa.